صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Babu Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu listikharati wal mushawara, ndio mlango wa kutaka kujua kheri, mlango wa kutaka kujua ndio istikhara, yani kutaka kuhiarishiwa juu ya kheri ya jambo, sawa, au ushari wake. Kile kitu kinaitwa Kiarabu al-istikhara. Tumeelewana? Watu huwa wanafasiri mlango wa kuomba istikhara. Kuomba istikhara je sasa? Hiyo istikhara yenyewe inatakiwa pia ifasiriwe. Istikhara kuna sini ya talabu na te yake. Istakhara yastakhiru, sawa. Kwa istikhara kutokana na neno khairi, khair, sawa. Kwa una jambo lako unataka kulifanza, kwa hiyo kabla ya kulifanya lile jambo una uwezo wa kufanya sunna ya istikhara. Hii je, ile jambo ni kheri au ni nini? Kwa hiyo huwezi kusema na mlango wa kuomba. Sasa wewe ndio unataka kujua ni kheri au ni kile kitendo, ndio kinaitwa al-istikhara. Umeelewana? Kama vile kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu, na jambo nataka kulifanya, unanishaurije Mwenyezi Mungu jambo ile lina kheri na mimi au lina shari na mimi? Sawa? Kwa hiyo huu mlango wa istikhara na mushawara. Istikhara baina al-abdi wa rabbihi wal mushawara baina al-abdi wa sahibihi. Tumeelewana? Imeeleweka? Istikhara ni kati ya mja na Mungu, mushawara ni kati ya mja na mwenziwe. Lakini jambo ndo hilo hilo. Nataka kwenda fulani, kwenda pahala fulani, Fadhili, hebu niambie unaonaje kule? Ukimuuliza Fadhili mja mwenzio inakuwa nini? Ukimuuliza hilo hilo Mwenyezi Mungu inakuwa nini? Imeeleweka sasa? Haya. Babu listikharati wal mushawarati. Qala Allahu ta'ala washawiruhum fil amri, nashauriana nao katika jambo. Sawa? Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya ile ndefu, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadlan ghalidhan lam fadlu mbele fa'fu anhum, alafu wastaghfir lahum, alafu washawiruhum fil amri mbele, fa idha azamta inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Tumeelewana? Kwa kipande hicho hapo hicho.
Aya inaanza fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu, bau almulabasa, linta lahum, umekuwa laini kwao. Walau kunta fadlan ghalidhal qalbi lamfadhu min haulika, lau ungekuwa mgumu msusuavu wa moyo wange kukimbia kando kando yako. Kwa hiyo basi fa'fu anhum, wasamehe. Anaambiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au uliokaa nao wao wanakujia kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Kwa hiyo akikujia hapo, hao ni binadamu, usiwapeleke tena kiutume tume na nini, wasamehe. Na ukishawasamehe wewe wafanyie nini? Waombee msamaha kwa Mungu, ni waja wa Mungu wao. Lakini kwa sababu ni binadamu nao wana akili, washawiruhum fil amr, shauriana nao. Haya maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi. Sasa sijui shehe wewe shehe gani usiosamehe watu na wala usiowatakia watu msamaha na wala usioshauriana nao. Umemwona tu mtu hivi, unaanza kumduhuli wewe mwenyewe motoni. Wewe unataka kuanzia ingie motoni tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake njema hakuwahi kuwatakia watu kuingia motoni. Tizama hata yale maneno yake. Sawa, kullukum tadkhuluna aljannata. Kullukum. Haya, wale watu wa kullu tena. Kullu bidati jamaa hiyo, kullu kwingine hiyo. Kullukum tadkhuluna, nyote mutaingia peponi. Nyote. Muislamu, nani sijui nani, ila man aba, ila yeye mwenyewe aliokataa. Mwenye kukataa huyo tena ndio wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utamu wa pepo, wa man aba ya Rasul, ni nani atakayeingia, atakayekataa kuingia peponi? Yupo kweli pepo hivyo inavyotajwa? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, akusema dakhala nar. Ulimi wake pia umekataa, kwa sababu ndio mukabala wa dakhala aljanna, mukabala wake dakhala nar. Lakini man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, hakutaja moto. Umeelewa Sheikh Kilemba? Ni kilemba chako hicho. Kazi kuatia tu motoni tu kwa mdomo wako usiotoa mswaki. Imeeleweka? Wa amruhum shura bainahum, na jambo lao watu wa maana ni kushauriana kati yao. Maana tunatakiwa watu washauriane, eh? Ai yatashawaruna bainahum, ndio shura bainahum, eh? An Jabirin radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata. Imepigiwa hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amenena kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha. Umeelewa eh? Alikuwa anatuamrisha kufanya istikhara katika mambo yote. Fil umuri, katika mambo yote. Tumeelewana eh? Kasurati minal Qur'ani, kama vile anavyotufundisha kusoma sura kwenye Qur'ani. Umeelewa eh? Kama vile anavyotufundisha kusoma sura katika Qur'ani. Yani juu ya istikhara alikuwa mtulivu akitufundisha neno kwa neno kama anavyotufundisha sura kwenye Qur'ani. Tumeelewa na? Yakulu, alikuwa akisema idha hamma ahadukum bil amri, anapotaka kufanya mmoja wenu jambo, idha hamma, Anapotaka au anapohazimia, anapotaraji. Sawa? Humumu zile, Yani unapotaka kufanya jambo basi faliyarka rakaataini min ghairi alfaridha, na aswali rakaa mbili zisizokuwa za faradhi. Thumma liyaqul, kisha na anene, Allahumma inni astakhiruka biilmika, e Mola wangu wa haki, hakika mimi nakutaka ushauri kwa elimu yako. Wa astaqdiruka biqudratika, na ninakutaka uwezo kwa uwezo wako. Wa as'aluka min fadlika alazimi, na nakuomba kutokana na fadla zako tukufu. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, hakika wewe unaweza wala siwezi. Wataalamu wala a'lamu, na unajua na wala sijui. Wa anta allamul ghuyub, na hakika wewe ni mjuzi mno wa vilivyofichamana. Hakika wewe ni mjuzi mno wa vilivyo, yani vilivyo, mambo ya ghaibu hayo. Allahumma, e Mola wangu wa haki, in kunta ta'lamu, ukiwa unajua, anna hadha al-amra khairun li, kwamba jambo hili ni kheri kwangu mimi, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na katika maisha yangu, wa afiyati amri, na afya ya umri wangu, jambo langu. Umeelewa? Wa akibati, Wa akibati amri, na mwisho wa jambo langu. Wa akibati, na mwisho wa jambo langu. Au qala, au alisema hapo aliposema fi dini wa maashi, au alisema ajili amri, katika dunia yangu, wa ajilihi, na akhira yake. Umeelewa? Ajili amri, umeelewa? Dunia yangu, katika dunia yangu. Sawa? Hiyo ajili amri ndio dunia yangu. Sawa? Wa ajilihi, na akhira yake, yani akhira ya dunia yangu. Alhau inarudi katika amri. Sawa? Faqduruhu, basi likadirie, li, kwangu. Umeelewa? Wayasiruhu li, na lifanye jepesi kwangu. Thumma barik li fihi, kisha libariki. Hayo mambo matatu sharti yapatikane. Mungu alikadirie na alifanye jepesi, lakini pamoja na wepesi liwe lina baraka. Watu wengi sasa hivi hawaombi baraka, wanaomba ufanikiwa mambo tu, baraka yale mambo matatizo hayo. Sawa? Wa in kunta ta'lamu, na ukiwa unajua, anna hadha al-amra sharrun li, kwamba jambo hili ni shari kwangu, fi dini wa maashi wa akibati amri, katika dini yangu na maisha yangu na akhira yangu, ndo akibati amri. Au qala ajili amri, au alisema dunia yangu, wa ajilihi, na akhira yake, fasrifuhu anni, liondoshe kwangu, wasrifni anhu, nami niondoshe katika jambo hilo, waqduru lil khaira, na nikadirie mimi kheri, haithukana, vyovyote itakavyokuwa, thumma ardhini bihi, kisha niridhie kwa jambo hilo. Sawa. Qala, akasema mpokezi, wayusammi hajatahu, kisha na aitaje hiyo haja yake, jambo lenyewe ni nini. Rawahu al-Bukhari. Hii ndio dua ya istikhara manqulun anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ukitaka kufanya jambo unaswali rakaa mbili, ukishamaliza zile rakaa mbili zako unanyanyua mikono unasema dua hii kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha unaendelea na kulala. Mungu anakuletea usingizini kwamba hicho kitu sicho au kitu hicho ndicho, au njia yoyote tu, lakini utapata habari kuja, kumbe.
Umeelewa? Ukitaka kuoa piga istikhara, ukitaka kusafiri fanya istikhara, ukitaka kuanza biashara fanya istikhara. Unachokitaka wewe ndo fil umuri kulliha kasura. Umeelewa mzee? Ukitaka kufanya mambo yako yote fanya istikhara, muombe Mungu ushauri, na pia wenzio pia waombe. Na wewe unayeomba ushauri tena usifanye khiana. Sawa eh? Almustasharu mu'tamanu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye ni mwenye kuaminiwa. Hebu nawe jiaminishe. Bwana, mimi naenda nyumba ile pale, nataka kwenda kuoa, nimemwona binti kadha kadha kadha. We mpe ushauri wa kweli, usimpe ushauri wa kumuumiza huyu wala kumuumiza yule binti. Huenda ulikuwa unamtaka wewe yule binti, pale hamna kitu, wacha yeye. Babake unamjua? Kakake? Kuna mtu alimtisha mwenzie hivyo hivyo, anataka kwenda kuposa pahala, akaambia da, nyumba ile babake yule ndo muuza majeneza pale Muhimbili, kakake mkubwa ndo anaichimba makaburi mwenye mkuu. Umeelewa? Yule mdogo wao wa mwisho ndo bingwa talakini mtaa wote huu. Wewe unaenda kuoa hapo tena? Familia ni mauti tu kuanzia juu kwenda chini. Akaambia nao hapo hapo. Kwani mtu wao si kazi yao tu, lakini bwana unasema akajua atapunguziwa. Amba yule kakake Muhimbili hapa ndo kazi yake kubwa kupanga jeneza, lakini babu yao ndo muasisi wa mochwari. Alafu ana shemeji yake mmoja huyo hodari kwa kuosha maiti. Yaani jamaa kasikiliza kama nakuja nakuja. Hakwenda tena kupo. Walidi hapo ujanja wako utaingia. Watu wana mauti mwanzo mpaka mwisho. Mimi naweza kusema mimi nitaenda kwa sababu nilikuwa natamani sasa nikipata mtoto awe ndio msoma hitima. Kwa maana hiyo basi ajira itakuwa iko ndani ya familia. Tumsalie Mtume Muhammad. Mpe mwenzio ushauri mzuri kingi. Sawa kingi? Haya. Mbele, babu istihbabi dhihabi ila al-idi wa iyadati al-maridhi wal-haji wal-ghazwi wal-janazati wa nahwiha min tariqin warruju'i min tariqin akhara litakthiri mawadhi al-ibadati. Huu ni mlango wa usuna wa kwenda katika idi au kumtembelea mgonjwa au kwa hija au vitani au kuswalia maiti na mfano wa vitu kama hivyo, min tariqin, kwenda kwa kupitia njia nyingine, warujui, na kurudi, min tariqin akhara, kupitia njia nyingine. Kwa nini? Litakthiri mawadhi al-ibadati, ndio eh? Au mawadhi'i mawadhi'i eh? Mawadhi'i eh? Ushahidi
ومثله مؤنث بالألف وما إضافة
wa alfa. Sawa sawa. Kupita njia nyingine, litakthiri mawadhi'i al-ibadati, kwa ajili ya kukithirisha maeneo ya kufanya ibada. Yani kuna sunna, mfano kama hivi, ukija darasani uje kwa njia nyingine, na ukiondoka Sheikh Kingi uondoke na njia nyingine. Ukiwa unaenda msikitini, njia ya kwenda iwe nyingine, ya kurudi iwe nyingine. Ukiwa unakwenda popote katika mambo ambayo huko uendako utapata thawabu. Uzuri wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya rasaidi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waja wake Mungu amewajalia hilo. Pale unaponuia kwamba mimi sasa nakwenda kumtembelea fulani, ziara tu ya kawaida Kuanzia pale umetia nia ile unakula thawabu, na kila hatua yako unakula thawabu mpaka umefika kule thawabu, mpaka muda uliokaa pale thawabu, mpaka ukiondoka unarudi mpaka pale ulipo utakapoishia unakula. Ni umma wetu tu. Nyumati zingine ilikuwa hakuna hicho kitu, kulipwa kwa nia na vitendo. Sasa kwa kutupendelea hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tunapoendea maeneo ya kheri kama hivi, kutoka nyumbani kuja madrasa, pita njia, unaporudi pita njia nyingine, ili njia hiyo nini ndefu. Tumeelewana? Umma wa ajabu kabisa. Mmoja katika mitume alitamani awe mfuasi wa Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe ni mtume, lakini sasa kwa hili na mimi napenda niwe kwamba ukinuia tu unapata jambo la kheri, ukinuia tu jambo la kheri unapata, ukilifanya unapata zaidi. Jambo baya ukinuia upati mpaka ulifanye, na ukishalifanya unapewa masaa 24 ndio lithibitishwa kama lile lilikuwa baya. Yaani sasa hivi umeongopa, sasa hivi uandikiwi mpaka kesho muda kama huu ndo unaandikiwa. Amini kaongopa. Kwa nini? Unapewa masaa 24 ya kuweza kukumbuka na kutubia. Mswaleni Mtume Muhammad. Alafu kuna watu wakiambia habari za Mtume, sasa mtume mtume nini mtume? Mtume mtume nini? Haifai. Sawa? Amini, umeelewa? Yaani hapa sasa umemtukana mtu hapa, uandikiwi. Tofauti na jambo la kheri, kwa sababu naenda kumsifia mtu, kabla hujamsifia unaweza kuandikiwa. Yaani jamaa ambaye anaandika anasifu ukianza kumsifu ndio anaongeza spidi namna hii, anarudia rudia mpaka umalize sifa zako. Lakini yule wa kuandika madhambi ukinuia haandiki kwamba nataka uenda kufanya sana leo nitakwenda kulewa, na unalewa sasa, wala andiki. Ukishalewa kabisa umemaliza nini mpaka akili yako imerudi, haandiki. Ukishafika muda kama ule uliolewa jana, mpumbavu mshenzi, anakupa wa pointi moja, mshenzi kumbe huyu. Kule katika jema linaandikwa tangu nia yako, na ukilifanya unakula thawabu 10. Huku kwenye baya haliandikwi mpaka masaa 24 ndio hujatubia unaandikwa moja. Kuna umma kuliko huo. Kullukum tadkhuluna aljannata illa, na ndio maana tumepewa umri mfupi watu wa Mtume Muhammad. Umri wetu umepewa tujaze jaze kabisa. Mmenielewa wanangu? Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana yawmu eidin, itakapokuwa siku ya Idi kama vile kesho, khalafa tariqa, ubadilisha njia ya kwenda na kurudi. Khalafa tariqa, ubadilisha njia ya kwenda na kurudi, yani ukhalifu njia alokwenda nyingine na alorudia ni na wewe fanya hivyo kesho. Mnaswali wapi kesho? Mimi naswali BAKWATA na hutuba ninayo mimi mwenyewe kesho. Kesho mimi BAKWATA kwa Umeelewa vizuri? Na hutuba ya Idi nayo mimi mwenyewe pale nimemwachia bagu mwenyewe anatamba nao msikiti. Yeah. Sawa? Anafaa bara la kawaida. Swalisha. Sawa? Rawahu al-Bukhari. Qawluhu khalafa tariqa yani dhahaba fi tariqin wa raja'a fi tariqin akhara. Hiyo khalafa tariqa maana yake amekwenda kwa njia nyingine na amerudi kwa njia nyingine. Sawa? Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju min tariqi shajarati, ilikuwa anatoka kupitia njia ya shajara, jina hilo, mtaa unaitwa Shajara. Sawa sawa. Sawa. Njia ambayo ilikuwa inapitia msikiti unaoelekea Dhulhulaifa, Sio Shajara huyu wetu. Wayadkhulu min tariqil muarrasi, Na anaingia kupitia njia ya Muarras, pia jina hilo Wa idha dakhala Makkata, na anapoingia Maka, dakhala min athaniyati al-ulya, kupitia njia ya thaniyatul ulya Wa yakhruju min athaniyati sufla, yote sawa. Ndio kama hiyo hadithi iliyopita hapo, kakutajia kabisa majina ya mitaa, Mkadini yake, Wazani, Koja za Madina hizo. Tumeelewana eh? Babu istihbabi taqdimi al-yamini fi kulli ma huwa min babi takrimi. Sawa? Huu ni mlango wa kutanguliza kuume katika kile ambacho kipo katika mlango wa ukarimu, yani utukufu. Sawa? Kalwudhui, kama kutawadha, walghusli, na kukoga, watayammumi, na kutayammam, walubsi thaubi, na kuvaa nguo, wanali, na viatu, walkhufi, na hofu, wasarawili, na suruali, wadukhuli lmasjidi, na kuingia msikitini, wasiwaki, na kupiga mswaki, waliktihali, na kupaka wanja, waliktihali, na kupaka wanja. Miongoni mwa sunna ni kupaka wanja kwa wanaume na kwa wanawake eh? Sasa wewe upake vibaya huku alafu pita pita Kariakoo, watu wenyewe hawa. Sawa eh? Wataklimil adhfari, na kuengua kucha, kuengua Wa qassi sharibi, na kupunguza masharubu. Sawa eh? Wa natfil ibti, na kutonoa kwapa, kutonoa kwapa halinyolewi, kwapa linatonoa, linatonolewa, unashika hivi ndio sunna mara tatu na huko sio tena, kuna madini unaiondosha. Sawa eh? Moja katika madini unaondosha kwa kutumia kiwembe, unaondosha hisia, unaondosha sawa. Mwanamke hatakiwi kufanya chwa, yeye anatakiwa kunyoa, sababu yeye akifanya hivi anazidisha hisia, kwa sababu yeye tangu zamani ana hisia nyingi. Allahu akbar. Tumeelewana eh? Haya. Kwa hiyo kwapa hilo na kwapa bwana likuwa limejaa manywele. Yaani sio tukiingia hapa tunakusikia wewe tu. Hebu kuweni wasafi basi. Sawa? Mnakuwa na chaka kwa pani. Wa halqi ra'si, sawa eh? Na kunyoa kipara kichwa. Wasalami minas salati, na kutoa salamu baada ya kuswali. Wal akli washurbi, na kula na kunywa. Wal muswafahati, na kupeana mikono. Mjadala pia uko hapa. Kuwapa watu mkono uanzie upande wa kulia watakapokuwa wote level moja. Umekutana na watu wote level pale, ndio utakuwa na suna ya kuanzia kulia. Lakini wana mkubwa wao, anza kwa mkubwa. Wamekaa watu na shekhe, wamekaa watu na baba yao, sawa. Sunna kweli kutoa mkono wa kulia, lakini hapo sunna zaidi kumwanza yule mkubwa. Katika sunna ile kabir kabir, tanguliza mkubwa. Umeelewa? Tunaendelea. Wastilami alhajari alaswadi, na kulisalimia jiwe jeusi. Walkhuruji min alkhalai, na kutoka chooni. Wal akhdhi wal atai, na kupokea na kutoa. Tumia kulia tu Kutoa, pokea, kuchukua, kuchukua kwa mkono wa kulia, na kama unataka kutoa, toa kwa mkono wa kulia. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, Mimma huwa fi maanahu, katika yale yote hapo katika maana ya takrimu. Wa yustahabu taqdimi al-yasari fi dhiddi dhalika, na kunasuniwa kutanguliza kushoto katika kinyume cha hayo. Umeelewa? Kalimtikhati, kama kutema koozi. Kalimtikhati, kama kutema. Walbusaqi anil yasari, na kutema mate kwa kushoto. Wadukhulil khalai, na kuingia maliwatoni. Walkhuruji minal masjidi, na kutoka msikitini. Wa khal'il khuffi, na kuvua hofu. Wanali, na kiatu. Wasarawil, na suruali. Wathaubi, na nguo. Walistinjai, na kuchamba. Wa fi'lil mustaqdharati, na vitendo vyenye kuonwa uchama. Wa ashbahi dhalika, uchama kuonwa. Neno uchama ni kitu chenye mustakdhari, ambacho chenye kukirihisha, kinaitwa Kiswahili kizuri uchama. Bah, mimi nakiona uchama kitu hichi, sawa? Maana yake nakiona kichafu. Mmenielewa? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiyah, ama yule ambaye ni mwenye kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume siku ya Kiyama, fayaqulu, atasema ha umu, kuangamia kwangu, iqra'u kitabia, someni kitabu changu hichi jamani, shakwama mie, nisomeeni kitabu changu. Mtu akipewa ha umu, kuokoka kwangu, iqra'u kitabia, kisomeni kitabu changu. Ha umu hapa sio kuangamia, kwa sababu kapewa kitabu chake kwa mkono gani? Atakuwa na wake, soma, unajua ile, angalia kazi hiyo, ana bago, cheki ripoti hiyo, ndo ha umu, ufichi. Imeeleweka? Wakala, na akasema, fa ashabul maimana, watu wa kuume. Ma ashabul maimana, kuokoka kulioje kwa watu wa kuume. Sawa? Kwa watu wa kuume, ma ashabul maimana, kuokoka kulikoje kwa watu wa kuume, yani ni wepi hao? Wa ashabul mash'ama, na watu wa kushoto. Ma ashabul mash'ama, ni wepi hao watu wa kushoto? Mungu atujalie watu wa kuume. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na imepokewa hadithi kutoka kwa mama Aisha, Mwenyezi Mungu amuelee radhi. Sawa.
Sheikh, afwan,
Afwani,
hapo juu hapo naona kama umeruka, kuna aya inni dhanantu anni mulaqin hisabi,
Kweli inawezekana.
baada fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabi.
Hiyo riwaya yako
Haijaruka hiyo ya kwako ndio haijaruka hiyo ya kwako ndio hiyo.
hiyo kwenye kitabu chako ndio imekuja hivyo, kwetu wengine pia haipo hiyo.
Hiyo riwaya yako. Au wote tumeruka.
Imo, hata kwangu imo.
Naweza siwe
Nasemaje safarun?
Kuna aya hapo kwangu mimi imeandika
Kwangu aya imeishia hapo, ha umuqra'u kitabia, hajaimalizia.
sawa, kwangu imeendelea inni dhanantu anni mulaqin.
Mimi nilikuwa na hakika kwamba iko siku nitakutana na hesabu yangu hii. Yudhanantu maana yake nilikuwa na yakini. Sawa. Haumu Kwa furaha eh? Kwa furaha. Someni kitabu changu nimepewa sasa hivi. Mimi nilikuwa najua nitakutana na hesabu hii. Haya. Imeruka nini tena hapo? Natosha eh? Sawa. Wa an Aisha radhiyallahu anha, nimepoka hadithi kutoka kwa nana Aisha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujibuhu, kunampendeza sana yeye, atayammunu, kutumia mkono wake wa kulia, fi sha'nihi kullihi, katika mambo yake yote, fi tuhurihi, katika kujitaharisha kwake, watarajulihi, na kuchana nywele kwake, watanaulihi, na kuvaa kwake viatu. Umeona eh? Kulikuwa kunamfurahisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia mkono wa kulia katika mambo yake mengi. Hiyo kulu wapo katika mambo yake, sio yoyote. Wale watu wa kullu bidatin dhalala, kulu yapo jamani. Kwani Mtume alikuwa anachamba na mkono wa kulia? We mzee wa kullu bidatin dhalala, na kuona hapo umetulia.
Anatafuta kujikosoa.
Usijikosoe. Mzee wa bidati, kullu bid'atin dhalala. Umeona kullu hiyo? Ndio tunaposema kullu sio moja. Kuna kullu kulia na kullu kullu juz'ia, kullu nini. Ujege darasani mzee wa kullu bid'atin dhalala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka msikitini kwa mguu wa kulia? Anatoka chooni kwa mguu wa kulia? Anavua nguo zake kwa mguu wa kulia? Kuna baadhi ya mambo ndio kulu ile kulu bid'atin dhalala ile. Mzee wa kulu, umeelewa vizuri? Maana safari kaing'ang'ania kulu yake. Kulu sio moja. Ukirudi Hamza kawaambie watu kule kwenu kule. Umeelewa mzee Mkelembe?
Nielewa tena.
Kusoma bwana hakutaki vita. Kusoma, na ukimwona mwalimu anakusomesha alafu akakwambia ndio hivi tu, ndio hakuna vingine, haraka toroka darasa hilo. Haraka. Sawa eh? Katika masala ya elimu huku, wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Sawa eh? Na ndio maana hata mimi hapa nakuwa mwepesi na kusomesha kwa kiasi hicho kidogo alichonipa Mwenyezi Mungu, kisha nakuruhusu na nakupa ruhusa uende ukasome. Na utaratibu wetu sisi mzuri, kwanza tunakusomesha madhehebu, mfano wa kwenye sheria tunakusomesha madhehebu ya Imam Shafi, uyajue vizuri, kisha nenda katafute madhehebu mengine. Sawa? Ipo fiqh hii ya Kiislamu ina masala mengi sana, lakini mengi katika hayo ni masala khilafia kuliko yale mujma alaiha. Masala mengi zaidi ni yale watu wametofautiana uelewa kuliko yale yaliyopatana. Na nini maana yake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawatakia watu wepesi. Ikhtilafu ummati rahma, so iftiraqi ummati, ikhtilaf. Kuna iftiraq na ikhtilaf, kutofautiana uelewa ni rehma kwa watu wangu, sio kutengana na kubaguana. Leo watu mas'alatun khilafia wanafanya mas'alatu ikhtilafia, kugombana. Kwa mfano tupo katika masiku 10 haya, tuna sunna ya kuchinja eh? Kuna sunna ya kuchinja. Leo tunaambiwa, kuna wengine wanakuambia kuchinja ni wajibu.
Kwa kila mwenye uwezo. Huu ni mtizamo katika mitizamo, sio kitu kilichopatanwa. Umeelewa? Kuna baadhi ya ulama wao ndio wameona kwa kila mwenye uwezo kuchinja ni. Kuna wengine wanasema hakuna, sio jambo la wajibu. Lakini kuna mafuhumu haya ya kwamba yule aliyopanga na kunuia kuchinja asinyoe ndevu, asinyoe nywele, asikate kucha, asijibrashi kule kule nyeti nyeti kule ndani ya siku 10 zile mpaka achinje ndo ataruhusiwa kufanyaje. Kuna watu sasa hivi wanatuambia ndio lazima hivyo. Sio mtizamo wa wanachuoni wote, ni mmoja tu, Imamu Ahmad bin Hanbal. Yeye ndo mwenye mtizamo huo na watu waliomfuata. Lakini jumhurul ulama wanaona jambo hili si lazima. Unaweza kuwa umenuia kuchinja na ukakata nywele, ukakata kucha na mengine ukafanya. Said, umeelewa? Hamjasikia vumbi hilo huko limezuka vumbi kufika kipindi hichi vumbi kwa wewe umenuia kuchinja usikate kucha. Sio wote, Imam Ahmad ndo ameona wajibu huo kwa sisi huko. Kwa kule Maka hakuna matatizo. Tunajulikana mtu akishahirimia tu kule Maka hatakiwi kufanyaje? Kukata kucha, kupaka mafuta, umeelewa eh? Nywele mpaka siku ya 10. Kesho akishaswali Idi, na wale kule hawana Idi wale wenzetu. Sisi kwa swali Idi, watu wa Maka hawaswali, wale mahujaji wao wanakwenda Jamarati kupiga minara ile mkubwa ule. Jamaratul Uqba wanaenda kupiga ile siku ile ya Idi. Mimi alhamdulillah nimeswali, nimehiji takriban mara 19. Hija 10, sijaswali Idi hata siku moja kule. Nyinyi huko ndo mnaanza kugombania Idi wenzenu leo wako Arafa wanakwenda, wanaondoka sasa wanakwenda Arafa leo. Watakaa pale mpaka saa 10 jua linazama magharibi, wanatoka wanakwenda Muzdalifa. Watakaa pale usiku. Alfajiri wanaondoka pale. Wanarudi Mina kwenda kupiga. Ndio kesho nyewe kuzi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha. Wao labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika. Wanaenda kupiga ule mnara mkubwa, kisha wanarudi Mina. Wanapumzika, kesho tena, kesho kutwa tena, kidogo tena, hija imekwisha. Umeelewa vizuri? Mungu atawajalia nyote mtakwenda kuhiji. Wewe dua yangu mimi kubwa, semeni amini ya nguvu. Amin. Nyinyi mmezoea mpaka walia wewe naruka. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hapa nimependa kusema mambo hayo eh? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu fi sha'nihi kullihi. Umeona fi sha'nihi katika mambo yake sio yote, mambo yake mengi. Tumeelewana? Sio mambo yake, mambo yake mengi, baadhi yake akitumia kushoto, mzee wa kullu bid'ati eh? Haya. Wa anha, na imepokea hadithi kutoka kwa huyo huyo Bibi Aisha, qalat, amesema kanat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alyumna, ulikuwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kulia, lituhurihi, umeelewa eh? Ulikuwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kulia, lituhurihi, kwa tahara yake, wa taamihi, na chakula chake, wa kanati alyusra, au ipo yadu
Al-yusra.
wa kanati safari, kitabu chako maki inakuwa na vitu vitu yeah? Basi iko riwaya wa kanati yaduhul yusra eh? Na ulikuwa mkono wake wa kushoto likhalaihi, kwa ajili ya chooni kwake, wama kana min adha, na chochote kitakachukua katika uchama. Hadithun sahihun rawahu Abu Dauda wa ghairuhu biisnadin sahih. Sawa sawa.
Wa an Ummi Atiyata radhiyallahu anha. Kwanza hapa litaami, imeona hapa. Sasa hivi bwana kuna ustaarabu, chakula watu wale kwa mkono wa kushoto. Huu mpango wa kula na kisu na uma na kijiko. Mimi naendaga siku hizi katika yale mafunction na alikuwa si ndio shehe wa mkoa, vinaikuaga pale sahani na vitu vitatu. Yaani unaenda kula kama unaenda kulima, kuna uma, kuna kisu, kuna panga, kuna kijiko. Yaani sasa angalia vitu vyote unatakiwa ushike kwa mkono wa kulia kijiko au uma mkono wa kushoto. Yaani ndio kisu tena unakata. Natamani wapige picha. Mengi shafika pale sasa ndo nafanya inda. Naenda kunawa. Alafu nikirudi natandika namna hiyo. Mkono wa kulia. Na ninayemweza naambia kula kwa mkono, na ni sunna kula kwa kiganja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na fadhila yake kwetu sisi, hii kiganja chako hichi amekiwekea vitu, wakati unakikamata kile chakula kinaanza hapa hapa kufanyiwa digestion. Do you know what the meaning of digestion? Yani mmeng'enyo. Mmeng'enyo wa chakula, kusaidia mmeng'enyo huku tumboni. Ukishika nyama kwa mkono unaanza kuimeng'enya hapa. Mungu amekuwekea madini maalum katika kiganja chako. Ushaelewa? Kijiko hakina mmeng'enyo bali kinakutilia yale material ya chuma chuma. Ndio siku mbili tatu kensa, figo inaoza, homa ya ini, bawasir. Na Mwenyezi Mungu anakuondosha yale kwa vidudu maalum kakuwekea hapa. Nawa mkono wako vizuri, jitayarishe kula. Ukishika chakula pap, ushaanza kusaidia tumbo. Sheikh Omar, sasa na kijiko mwenyewe tena, unajua lazima ukitia kijiko urudi nyuma kidogo kwenye kula. Hii kurudi kwa sababu upate tabu. Sawa, lakini sasa ile kutumia kwa mkono wa kushoto ndo mbaya zaidi. Mambo ya Kiyahudi, Uislamu ni mkono wa ashabul yamini ma ashabul yamini. Tafaul, tumia kiganja chako kwenye kula upate haya maji yaliyokuwekea Mwenyezi Mungu katika vidole vyako vianze kufanya mmeng'enyo wa chakula chako. Leo watu wengi wanasumbuka na choo. Mtu anakula leo anajisaidia haja kubwa mwakani. Mwanadamu unatakiwa raha yake kila asubuhi kabla hujatia kingine cha jana ukitoe. Mzee Kingi, eh? Sio tena ndo mtu unajisifu, mimi bwana choo, mimi sendagi chooni, wewe unaumwa. Kilichoingia kitoke. Leo watu wengi wanaumwa kwa sababu kilichoingia, kwa hiyo itakuwa sio tumbo, ni dustbin. Do you know dustbin? Dustbin nini? Pipa la taka. Kikiingia kishatumika, kifanyaje haraka kitoke. Kikibaki kule ndio haya maradhi ya sukari, pressure. Mtu unamuona amenenepa shavu moja lingine liko ndani. Ugali wa jana ule. Toa huo ugali. Sasa anza kupiga vita, ukiingia utoke kwa kutumia. Madaktari nasema hivi, nadhani wanaofuatia clip hii huko wanasema yule anajua. Tumepata humu hichi kiganja hichi kina dawa tofauti na kijiko. Sawa? Tofauti na kijiko. Na ukishamaliza kabla ya kula nawa na baada ya kula nawa. Siku hizi watu hawana ustaarabu wa kunawa kwa kutumia maji. Wanakuwa na matambaa yako, wengine wanalifisha hivyo ili asichafuke. Anataka kula yote, sasa anataka kuchinja. Alafu anaweka vitu vyake vile, spana huko sijui nini, anakula. Anakula, akishamaliza ana kitambaa kingine cha nawa. Sawa? Nawa mdomo wako, nawa mkono.
Yaani uzungu una vitu vya ajabu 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 ajabu. Ushaelewa? Mimi kuna kitu nikisafiri nashangaga. Ukienda chooni katika mara nyingi vyoo vya kizungu havina maji, vina karatasi na tishu. Sawa? Ushamaliza kufanya vitu vyako utumie tishu. Alafu ukishatoka unaenda kwenye sinki ndio unakuta kuna maji na sabuni. Sasa mimi akili yangu hivi kuna kutoka maji na sabuni huku au huku? Kwa hiyo watu wengi wanatembea na mavi. Sawa? Omari, hujaona hicho kitu? Ambaye mimi nimefikia hoteli ya nyota ngapi? Nyota 5, umetoka na mavi. Sawa, nyota 5 lakini umetoka na mashonde yako, kwa sababu tunataka tuone maji chooni, maji tena mengi, najisi ile. Shamaliza unaosha vizuri na maji yako na sabuni na nini, kisha ndio unaenda kwenye sinki. Sasa ajabu huku karatasi, afu ndio bwana tia sabuni mgongoni. Kuna ustaarabu mwingine mimi unanishangaza sana. Sisi slogan yetu Waislamu, al-Islamu, al-Islamu maana yake nini? Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, jisafisheni. Inna Allaha yuhibbu al-mutahhirin. Ingine, inna Allaha yuhibbu al-mutatahhirin. Umeelewa? Mungu anapenda hivyo. Anawapenda watu matahara. Leo watu wengi wanakutana na hatari za kupata vijini, vibwengo kwa sababu ya uchafu. Shetani pahala pake ni kwenye nini? Kibwengo. Ni anapenda kitu. Sasa wewe tangu asubuhi unatembea na mavi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kesho unakunya tena mavi. Mtanisame, lakini nasema hivyo wazi, huko hakuna ustaarabu. Tena kapiga suti huyo. Suti yake kanyonga tai na nini, alafu na kiperfume kidogo chu, chu. Wewe hujachamba, kachambe kwanza, alafu tandika suti hiyo. Umeelewa mheshimiwa? Darasa tunazungumza taratibu tu. Tuwe wasafi jamani, eh? Haya.
Hapo hapo shekhe, kuongezea inakuwaje wale wanapokea pesa kwa mkono wa kushoto?
Wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kupokea kitu, tumeona hapa kutoa na kupokea unafanya kwa mkono gani? Kutoa pesa, kutoa chochote kwa mkono wa kulia. Kumpa mkono mwenzio umpe kwa mkono wa kulia. Hata kuchukua, chukua na pokea kwa mkono wa kulia. Sisi kuanzia zamani tulikuwa tunatizama tangu mdogo, nipe, unamtoa kwa mkono wa kushoto unapigwa kofi. Pokea, ukapokea kwa mkono wa kushoto unapigwa kofi. Kalala mtu hapo, atasimama sasa hivi. Usilale bwana. Sawa? Haya. Na ukisema sasa hivi tena mpaka tufungue madrasa ndio tutakwambia ukae. Sababu leo tunafunga. Tunakufungia mlango hapa, alafu tunaweka zamu kukulinda. Maana yule atakao kwa nje na itabidi asimame, akichoka anakuja mwingine. Lakini wewe unasimama humu humu, tunakuletea chakula chako humu, unalala saizi, wewe lala uone ninavyokusimamisha. Sawa? Hadithi inayofuata, wa an Ummi Atiyata radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Umeelewa? Imepiga hadithi kutoka kwa Ummi Atiya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake fi ghasli ibnatihi, wakati wa kumuosha binti yake radhiallahu anha. Alifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti yake mmoja, ikawa wanamuosha akiwemo Ummu Atiya muoshaji. Sawa? Mtume aliwaambia ibda'na bimayaminiha, anzeni kumuosha kwa maeneo yake ya kuume, wa mawadhi'il wudhu'i minha, na sehemu zote za udhu pia anzeni kulia kuosha maiti, anzeni kumuosha kwa upande wake wa muttafaqun alayhi. Sawa eh? Kwa maiti pia anaanza kuoshwa upande wa, na wewe wakati wa kuoga anza upande wa.
Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha ntaala ahadukum, atakapovaa viatu mmoja wenu. Idha ntaala, umeelewa eh? Atakapovaa viatu ahadukum, mmoja wenu, faliyabda bil yumna, aanze kuvaa mguu wake wa kuume, tena akae chini. Watu wengi wanavaa viatu kwa kusi, labda vile vya kupachika ndala zile, lakini kiatu kama buti, raba, hofu, kaa chini, anza kwa mguu gani? Haya ndio adabu za Uislamu. Wa idha nazaa, na atakapokivua hicho kiatu, faliyabda bishimali, na anze kwa mkono, kwa mguu wake wa kushoto. Uislamu huo jamani, msiende mkadharau. La tahqiranna min alma'rufi. Moja katika faida zake, ukiachilia mbali kumtii Mtume na kupata thawabu, kingine kuna kitu kinaitwa feli. Nini? Kiarabu tafaul. Feli ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo, kwamba mimi nafanya haya kulia kulia ili niwe katika watu watakaopokea kitabu chao kwa mkono wa kulia na niwe katika ashabu liamini. Ile inaitwa nini? Feli. Achilia mbali kuwa na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hapa mimi ninachofanya feli, sawa, inaitwa tafaul, na ipo katika mambo mengi sana, mambo mengi inaweza ikatuchukua siku 50 tunaelezea. Mfano katika feli au tafauli, sisi tuna sunna ya kumfanyia hakika mtoto, si mnajua eh? Mtoto akizaliwa, katika miongoni mwa mambo yanayotakiwa afanyiwe ni kuchinjiwa mnyama. Mnyama yule anaitwa akika, kama tulivyoona katika muntakaba kwa wale waliosoma. Na sunna ya mnyama yule anatakiwa achinjwe na asivunjwe ila fil mafasil, usimvunje mfupa, yani usivunje hapa katika muundi, anavunjwa sehemu hizi za maungio hizi, sawa. Na nyama ile kama kuliwa itapendeza iliwe na kitu kitamu kama vile asali, sukari, jelebi, sio asali tu. Kitu hii kwa nini? Maana yake ni feli au tafauli inaitwa. Hatuvunji mfupa kumwomba Mwenyezi Mungu huyu katika maisha yake, tunakuombea kwa kitendo cha kutomvunjia mfupa mnyama tuliomchinjia kama sadaka yake, basi na katika maisha yake isitokee kuvunjika kwa aina yoyote, kuanzia kuvunjika moyo, kuvunjika maisha yake, kuvunjika mifupa yake, kuishia njiani kazi zake. Ile inaitwa nini? Na kula nyama ile kwa kitu kitamu, maana yake maisha ya mwanadamu sehemu kubwa sana ni magumu. Maisha yetu yamegawanyika sehemu hizi, ugumu na wepesi, lakini ugumu una sehemu kubwa kuliko wepesi katika maisha yetu. Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan fam, ewe mwanadamu, hakika wewe ni mwenye kujikusuru mpaka ufike kwa Mola wako. Kujikusuru maana yake nini? Ni kwenda kwa taabu taabu na dhiki na shida. Inasemekana mwanadamu dongo lake kabla halijatumika kumuumba, sasa ndio Mwenyezi Mungu kashakusudia kumuumba, aliliweka katika mvua ya taabu miaka zaidi ya 40, kisha akaliweka katika mvua ya raha miaka 10 au 5 tu. Na ndio maana utaona maisha yako tangu mdogo mpaka unakuwa usizikasiri. Ndio original na nature ya maisha yetu ni mitihani mzee, sawa? Hapo sasa hivi unasoma unaona dhiki dhiki, ndio mpango wa Mwenyezi Mungu kwetu. Ukitoka hapo utaachana na dhiki za kusoma na ingia katika dhiki za kutafuta ajira. Ukitoka hapo ukipata ajira unaenda katika dhiki za kutukanwa na bosi. Ukishaupata mshahara unakwenda katika dhiki za gani huu? Yaani hata ujue utaka nini. Umeelewa?
Omar, vipi maisha yako? Hebu niambie. Omar alikaa kama nyinyi. Sasa hivi yeye anakaa kwake. Ame experience nini katika maneno haya au kingi? Yaani hamna isipokuwa ni habajana. Sisi ndo wote tulivyo hivyo. Wala useme jamaa huyu maisha yake mazuri, muongo akutajii tu. Saa nyingine yeye ana tabia kama za Walidi. Mimi hata nikiumwa sikwambii, sikwambia ni naumwa ujue niko lachi lachi. Ndio maana hata watu waliokuwa na mimi tangu zamani wangesema huyu ana roho mbaya huyu, ana roho ngumu huyu. Mimi sikwambii naumwa. Eti bwana leo naumwa, nitakwambia ni kwa tabu tena nakupenda yani. Mimi naumwa mwenyewe ndani kwa ndani tu. Na siku nikikwambia nina njaa niwekee chakula, maana yake ujue ishanizidi time yote na kukata sikio na kutafuna. Niko hivyo. Baada ya kujua kumbe style yenyewe ndio hii, nagombana na nani? Mimi sikai nikalalamika, nasikia sasa. Kuna watu bwana wakiminywa kidogo, mtaa mzima tunajua hapa nimefukuzwa kwenye nyumba mimi yako. Lipa kodi. Una kakae polini Zakaria. Mimi shehe mzima ustadhi na wafundishia watoto wao hawanilipi kodi yako. Ustadhi wako kitu kingine, kodi yetu tupe kodi yetu. Hamza, umeelewa? Innaka, someni aya hiyo, innaka ila rabbika, ndio maisha yetu kingi. We ni misukosuko ndo innaka ni misukosuko. Ukitaka we ni mchaka mchaka tu, taharuki. Ikiisha hii inakuibuka hii hapa. Maana uponi. Yeye tumekaa tu mwenye mambo yako chele, alhamdulillah. Hayupo wa hivyo, hata yeyote unamjua wewe, hayupo. Yule unayemuona yule ndio yuko safi, saa nyingine anakuongopea, kavaa suti yake, anaendesha gari, kafungulia kimziki kidogo, akikwambia mambo yanomsumbua, jasho kitakutoka wewe. Kuna mtu mmoja juzi, rafiki yangu sana, ana uwezo mkubwa, na anasema hii bwana eleza, ananiambia nitolee mawaidha. Mimi sitotaja jina lake. Ana kila kitu. Sio ghafla mtoto wake mmoja akamsomesha mpaka Uturuki sio wapi. Kanipigia simu, Shekhe uko wapi? Shekhe mimi niko Tadhamuni hapa. Wacha nije hapo. Nikamwambia, wewe leo unifuate. Nakuja mimi. Wacha nije, wacha nije. Tukagombana mwisho nikamshinda, nikamwambia wacha nije mimi kule. Nikaenda. Kufika pale, la haula wala quwwata. Unamjua fulani? Mwanawe. Nimemsomesha yule. Hapa nimemsomesha mpaka chuo nikampeleka Oxford sio wapi. Karudi jana ananiambia nimpe mali yake kabisa. Mali yake? Nikamwambia ndo umpe. Watoto siku hizi kaba sio anaweza kuniua mimi huyu. Nikamwambia sio, mnaweza mkauana. Nikamwambia kaa chini kufanyie dua. Nikampa na mimi maneno ya kumwambia, nikamwambia hayo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum nini? Kuna fitna na kuna aduwa lakum, zote mbili zimekuja. Hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu ni mtihani, ndio hiyo. Baadhi ya wake zenu na baadhi ya wake zenu ni maadui, ndio hiyo. Unapiga kelele nini wewe? Muombe Mungu tu. Wewe sio wa kwanza. Wewe una nafasi kubwa kumshinda Nuhu. Mwanawe aligoma. Akamwambia kweli babangu nakuja wewe ndo mtume, lakini mimi sikufuati. Itakuwa wewe mtu wa kawaida tu muuza mafuta. Zuberi vipi? Innaka wewe ni misukosuko. Kwa hiyo usipige kelele, wewe lia na Mungu tu. Mnaogopa? Ingieni mtaani tu mtakutana na misukosuko hiyo. Yaani ndio mmeumbiwa hivyo. Wewe Chidilu, Chidili unaitwa? Chiduli. Chiduli jina lako. Chiduli, umekaa hapo mwenyewe unatafuta kukaa gorofani. Utakaa gorofani mwisho utaamua ujirushe chini. Maisha ndo yalivyo wanangu. Umeelewa? Tunaandaana hivi kabisa ili msende kuwa wezi huko. Msende kuwa matapeli na mkaenda kula rushwa. Na waambieni haya mapema kwa sababu mwenzewe mimi niliambiwa nikaweza kwenda mpaka leo, na sio ni tabu isipokuwa na nyie na wa someni vizuri. Lakini maisha Mwenyezi Mungu ameyapanga Hivyo ndio maana tunapa mtoto akizaliwa afanyiwe nini? Ile hakika, ile nyama iliwe na kitu, ule utamu ni tafauli, kumuomba Mwenyezi Mungu huyu mtoto huyu pamoja na maisha yake kakadiriwa kama binadamu mwingine magumu magumu, basi awe na utamu utamu, sotojo kidogo, ndo kidogo najikuta umetoka kidogo, uko bichi, mara uko Bagamoyo, mara uko wapi, mara vimezuka kafa mtu huko. Ikizuka useme vipi? Ndo binadamu. Sawa? Sijui kama mnanielewa. Haya. Hadithi nyingine, wa an Hafsa, ndio hiyo sio? Na imepokea hadithi kutoka kwa Bibi Hafsa radhiallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kana yaj'alu yaminahu li ta'ami, alikuwa akiufanya au akiutumia. Yaj'alu hapa tumia, kutumia Akitumia mkono wake wa kulia li ta'amihi, kwa ajili ya chakula chake, wa sharabihi, na kinywaji chake, wa thiyabihi, na nguo zake. Wayajalu yasarahu, ipo yasari safari kwako, na anaufanya au anautumia mkono wake wa kushoto lima siwa dhalika, kwa asiyokuwa hayo. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa ghairuhu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha labistum, mtakapovaa, wa idha tawadhatum, na mtakapotawadha, fabda'u bi nini? Bi ayaminikum, anzeni kwa kulia kwenu. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa isnadun sahih, bi isnadin sahihin. Sawa. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata Mina. Na imepokewa hadithi kutoka kwa sahaba Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ata Mina, alikwenda Mina au alikuja Mina. Mina ndio hapo ambapo maswahaba jana walikuwepo, nini, mahujaji walikuwa jana Walikuwa Mina, leo wameondoka wako Arafa, jioni watarudi Muzdalifa, asubuhi watamkia tena Mina. Sawa? Mina ni eneo lipo kutoka Maka, baina ya Maka na Madina kuna kilomita 7 kati ya Maka na Mina kilomita, na kutoka Mina mpaka kwenda Arafa kuna kilomita 14, na kutoka Arafa kwenda Muzdalifa kilomita 5 mpaka 7, inategemea hema lako lilikuwepo wapi. Kutoka Muzdalifa kwenda Mina kilomita 3. Sawa? Mina kurudi Maka kilomita 7 tena. Kwa hizo zote unakwenda kwa mguu mzee. Mimi nataka hija, unafikiri kule kuna mabasi? Mtapanda inshallah, mtapanda. Kuna sasa hivi Wasudia kwa sababu ya jua kali wameweka usafiri humo. Kuna rafiki yangu mmoja nilienda naye akasema mimi nataka kuhiji kama alivyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Doto unalala utasimama sasa hivi. Na ukisimama sasa hivi mpaka sikukuu iishi. Sawa? Akasema mimi nataka kuhiji kama Mtume. Akatembea yule mtu kutoka Mina mpaka Arafa kwa miguu, jua la kule linafika 50. Amerudi utosi umebonyea. Yupo kazi yake anauza magari hapa mjini. Nikamwambia twende hija, ngoja kwanza ngoja. Nikamwambia wewe hiji kwa nguvu, la yukallifullah nafsan illa sawa. Haya. Tena alimchukua na mkeo, waligombana. Hamu ilikuwa ya kuhiji kwenyewe hakuna. Panda basi. Sawa. Ehe. Anataka kumfuata basharul lakal bashari yule bwana. Mtume alikwenda Mina, fa atal jamarata faramaha, akaenda jamra akalipiga jiwe kama kawaida. Thumma ata manzilahu bimina, kisha akarudi kituoni kwake pale pale Mina, kama nilivyokuambieni. Wanahara, na akachinja mnyama wake. Thumma qala, kisha akasema kumwambia lilhalaki, kinyozi, khudhi, chukua kichwa changu, sawa. Wa ashara ila janibihi al-ayman, na akamuelekeza upande wake wa kulia.
Thumma al-aisar, kisha chukua upande wangu wa kushoto. Thumma ja'ala yu'tihi nasa, kisha akawa anawapa nywele zile watu. Mtume akawa zile nywele zake anawapa watu wagawane. Tumswalie Mtume Muhammad. Kuna watu wanatukataza hamna kutabaruku, kumbe Mtume aligawa mwenye nywele zile. Umeeleweka? Hadithi kweli imekuja kuelezea upande wa kulia kulia, lakini ndani pia imetueleza upande wa nini? Wa athari za salihin. Atharu, kwa kukaa nyumbani kwako na nywele za mtu mwema sio mbaya, kukaa na kilemba chake sio mbaya. Mimi alhamdulillah, ukiingia hapo ofisini kwangu utaona nina fimbo. Kuna fimbo moja akanipa shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub. Umeelewa? Nina fimbo kama tatu hivi. Kuna fimbo ukipata nafasi njoo leo uishike shike. Alafu ushika mbali. Umeelewa? Unatabaruku tu fimbo alifika Sheikh Muhammad Ayub bwana, unaonaje Sheikh? Mimi ninayo. Leo nawapa siri. Kuna watu wanakuja naziona zile fimbo, mimi ninayo. Kanipa mwenyewe. Nilikuwa namsafishia hivi mwisho, unaipenda hiyo? Nikamwambia sijui. Nipe fimbo yangu bwana. Ndio na fimbo kakaa nayo. Nikarudi huko. Nikaanza maisha. Fimbo anayo. Nikaja kama nadhani tamtadei yangu tangu nimerudi huku ya 8 au ya inaweza kufika ya 8 kufika. Ya 5 kitu kama hivi. Au ya 4. Nimemaliza tamtadei na kwenda kumwaga. Wewe unakumbuka uliitaka ile fimbo? Akachukua bwana. Mapenzi, hebu kaa na mimi nikuachie kofia. Alafu nawaonyesha onyesha wanao hii ya Walidi. Unafikiri tutakaa wote? One day yes, sintakufa. Baki na kofia basi yangu, koti. Nawe unajidaidai. Unatoa macho tu. Atharu salihin. Atharu unatabaruku, sawa? Huyu hapa Mtume akamwambia kinyozi, chukua upande wangu wa kulia nyoa, alafu upande wa kushoto fua zile nywele zile, akazigawa. Alimpa Abu Talha, wagawie wenzie waze. Wakawa wanagombania nywele zile. Khalid bin Walid anasema watu wakati wanagombania zile, mimi nikabatika nikaipata ya utosini, nikaipata alafu nikaichukua naiweka katikati ya utosi wangu kila siku nikishakoga na nini na mimi naiweka pale pale na kilemba changu hiyo. Anasema sijahudhuria vita hata moja isipokuwa nimeshinda zote.
Sallu ala nabi.
Kwani hawazijui hadithi hizi au wajeuri tu? Kuna shirki hapo? Shirki inafanywa sahaba. Wewe ndo mshirikina usielewe. Naeleweka. Mimi kutana na vitu kama hivi nakandamiza jamani, Kwa sababu wamezidi kutunini huko. Naendelea mimi. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi zingine, lamma ramal jamrata, zama alipomaliza kupiga mnara, wanahara na akachinja, yani wanahara nusukahu, na akamchinja mnyama wake. Nusuki hapa ni mnyama. Wahalaka, na akanyoa kipara chake. Na wala alhalaka, alimuendea kinyozi. Na wala alhalaka, alimuendea kinyozi, au alimpa kinyozi shiqqahul ayman, upande wake wa kulia. Fahalakahu, akamnyoa. Thumma daa Aba Talhata al-Ansari, kumbe ipo. Kisha akamwita Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu, fa'atahu iyahu, akampa yeye zile nywele. Sawa, akamwambia zishike hizi za upande wangu wa kulia. Sawa. Thumma nawalahu al-shaqqa al-aisar, kisha akampa kinyozi upande wake wa kushoto. Fakala, akamwambia ihlik, haya nyoa na upande wangu wa kushoto. Fahalakahu, akamnyoa. Faatahu, akampa hizo nywele Aba Talhata, yule yule Abu Talha. Fakala, akamwambia aksimhu, zigawanye hizi nywele bainan nasi, kati ya watu, nao wapate nywele zangu. Ndio shirki. Watu wakagombania zile. Umeelewa? Khalid bin Walid akasema mimi nikawa nimeziona zile zakati za utosini zile pale, akapiga kikumbo watu akazipata. Akana akaweka kwenye kofia yake. Kisha anapiga kilemba. Akishamaliza kuoga kila siku anaweka ile, hata akinyoa nywele kipara ile ya Mtume anaiweka vizuri.
Kama naitia na gunti hivi. Sheikh, umeelewa? Haya. Inshallah Mwenyezi Mungu leo ni Arafa, sio? Mmefunga? Mmefunga? Msiache kufunga Arafa. Siyamu yaumi Arafa ahtasibu yukafiru sanata qablahu wa sanata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kufunga siku ya Arafa mimi nina hakika na ninaiona kwa yakini. Mtume anasema inafuta dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao. Siku hii moja inafuta madhambi ya miaka hii. La yantiqu anil in huwa illa. Kwa hiyo mumefunga eh? Mwenyezi Mungu awajalie na muwakumbushe watu wengine kabla jua halijapinduka. Mtu kama hajawahi kula wala hajawahi kunywa anao uwezo wa kunuia saizi kufunga. Kwa hata nyinyi huko mnatuangalia katika mitandao, kama hujafunga nuia kufunga, ili mradi tu uwe hujawahi kula tangu umeamka. Nia hii ya saumu za sunna sio kama za Ramadhani. Ramadhani lazima ulaze nia, lakini sunna hizi unaweza kuamka asubuhi hujala kabla jua halijapinduka, unasema leo mimi nimefunga. Na alikuwa alianzisha hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa anaamka hana nia ya kufanyaje, alafu anatembea majumbani anauliza kuna chochote, akamwambia hakuna. Hapa je, hakuna. Kabla jua sasa basi inni mimi leo nimefunga. Mtume alikuwa hivyo. Sawa sawa. Hakunuia kufunga tangu jana wala asubuhi, ila kule kukosa chakula basi asikose yote. Asikose yote. Anaamua siku ile bora afunge, Mungu atampa jioni. Kwa hiyo kama kuna watu hawajafunga, hawakuja na nia ya kufunga na mjala, najua mjala basi nuia kufunga. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima qawlan wa fi'lan warzuqni
كل حلالا
daima wa akhilla atqiya ulama nahza bil khairi wa nufra. Rabbana أصلح lana kulla shuhur wa akirna bir ridha minka al-uyun
وقض عنا ربنا كل الديون
قبل أن تأتينا رسل المنون وانفر سرعة
وصلاة الله تغشى المصطفى
من إلى الحق دعانا والوفاء
بكتاب فيه للناس شفاء
وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر عالم سري Allah mustajiban ya Rabbi Rabbi fahimna علوم برسول الله واحلل عنا المشكلات من هذا العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته فأدم للعلم مذاكرة فحياة العلم مذاكرة وحياة القلب مجالسه وخراب القلب مهاجرة ويموت العلم إذا اندرست وعفت في الناس مدارسة ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلته ومداد كتابته وردت بدم الشهداء موازنة فالعلم مزية ارتفع.